Twapiga hodi tufunguliwe na Bwana. Ingia, ingia nyumbani mwa Baba, twapiga hodi tufunguliwe na Baba. Ingia, ingia nyumbani mwa Bwana, twapiga hodi tufunguliwe na Bwana. Ingia, ingia nyumbani mwa Baba, twapiga hodi tufunguliwe na Bwana. Ingia, ingia nyumbani mwa Bwana, twapiga hodi tufunguliwe na Bwana. Ingia, ingia nyumbani mwa Baba, twapiga hodi tufunguliwe na Bwana. Ingia, ingia nyumbani mwa Bwana, twapiga hodi tufunguliwe na Bwana. Twapiga hodi tufunguliwe na Bwana Yesu. Twapiga hodi tufunguliwe na Bwana. Tumepiga hodi tufunguliwe na Bwana. Twapiga hodi tufunguliwe na Bwana. Tumepiga hodi tufungulie Baba. Twapiga hodi tufunguliwe na Bwana. Tumepiga mkono tufungulie Baba. Twapiga hodi tufunguliwe na Bwana. Tumepiga hodi Baba tufunguliwe na wewe Baba. Twapiga hodi tufunguliwe na Bwana. Tumepiga hodi Bwana tufungulie Baba. Twapiga hodi tufunguliwe na Bwana. Baba tuko tayari Baba tufungulie Baba. Twapiga hodi tufunguliwe na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Tusimame tumshukuru Bwana kwa kufika siku yetu hii ya nne kwenye mfungo wetu wa siku 5. Lakini vile vile hii itakuwa ni ibada ya watu wote, wale wote ambao pia ni wageni ambao wamefika majana usiku, wengine wamefika maleo usiku, ama leo asubuhi tuseme, tutajumuika pamoja hapa kutafuta uso wa Bwana. Tumshukuru Bwana kwa kuwalinda wote manjiani. Tumshukuru Bwana kwa uwepo wake ambao ataumimina leo na nguvu zake zote ambazo anaziandaa. Tumshukuru Bwana kwa kulinda familia zetu na kuwateua pia watumishi wake ambao wanatulisha neno la kweli na kutuombea katika roho la kweli. Tuende kwa maombi.
Baba, katika jina
Ese pariba.
Asante Bwana Yesu.
Acha sifa zikurudilie Bwana.
Asante Yesu Kristo, wewe unayetufanyia mema.
Acha sifa zikurudilie Yesu. Tunasema asante.
Asante
Tunasema asante Bwana. Tunasema asante Yesu.
Asante
Hakuna Mungu aliye kama wewe.
asante Mfalme,
Tunakushukuru Baba. Tunakuinua Yesu.
wewe uliyejaa nguvu yote,
Kwa ulinzi wako, kwa upendo wako, kwa yako.
na kwako kukafanyika kwa
Tunasema asante kwa jina la Yesu wa Nazareti.
ukamfananisha mwanadamu hata ukamfanya kwa mfano wako Bwana, neema yako ukamfanyia
Tunasema asante.
kilicho na uhai kinachofanyika na mfano wako Yesu Kristo. Bwana, pokea sifa, wewe uliyetupenda tangu misingi ya ulimwengu kuumbwa, ulimpenda mwanadamu hata ukakubali kuvaa mwili kwa ajili ya mwanadamu apokee tena neema ya kuwa pamoja na wewe Yesu. Bwana, asante kwa upendo wako, maana ni kazi ya msalaba iliyotukusanya mahali hapa asubuhi ya leo Yesu. Pasipo msalaba tusingalikusanyika mahali hapa, bali ni kazi ya msalaba, ni kazi ya msalaba Yesu Kristo, na ndio maana umetukirimia neema
Reba sikandabase.
ni kazi kubwa ya msalaba uliyotenda, e Bwana Yesu.
Haleluya Bwana Yesu.
Pasipo wewe tungelitoa Mungu, tungalikuwa wapi? Kuhani mkuu, e Bwana Yesu, tunakushukuru wewe uliyetutoa kuwa dhabihu safi na kwa damu yako ambayo haikudai kisasi, e Bwana, umetukomboa na kutufanya kuwa wana wako Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu kwa upendo wako na fadhili zako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante kwa upendo wako Yesu Kristo. Asante kwa upendo Baba. Asante kwa upendo Kristo. Asante kwa rehema Baba. Tunakushukuru Baba. Tunasema asante kwa mkutano wako. Asante kwa Mungu umeatimiza. Tunakushukuru sana. Tunakuinua Baba. Tunasema asante. Wakati umebarikiwa Baba. Watoto wako wamebarikiwa. Mungu. Tunapokea Mungu. Tunashukuru Baba. Weka na baba yako. Tunasema asante Bwana. Tunasema asante. Bila wewe Baba Hakuna Mungu aliye kama wewe. Acha sifa zikurudilie. Acha sifa zikurudilie. Acha sifa zikurudilie. Acha sifa zikurudilie. Kwa jina la Yesu. Haleluya Bwana, asante. Uinuliwe. Uinuliwe Baba. Uinuliwe Yesu, asante kwa rehema na upendo ulionao kwetu. Tunakushukuru Baba. Wewe
Kwa yote
pokea sifa na
kwa maneno yako
asante
tunashukuru Bwana kwa ibada ya leo. Tunashukuru Bwana kwa heshima ya mbinguni. Tunashukuru Bwana kwa uwepo wako. Tunasema asante kwa neno lako. Tunasema asante kwa viongozi ambao umewateua ndani ya huduma hii Bwana. Barikiwe Yesu, uinuliwe mtakatifu Mungu wa Israeli. Wewe ni Bwana mabwana Yesu Kristo. Wewe ndiye Mungu unayestahili kupewa sifa na heshima. Hakuna baba aliye kama na wewe. Uinuliwe Bwana, utukuzwe, ushukuriwe Mfalme Mungu mwenye nguvu na mamlaka yote. Baba, tuko siku ya kusikia yale ambayo umekwenda kuandaa leo. Oh, tresindre pai mere dime sindre glori mesaindre pai merezi raba kosikirikiriki kada basaya ribo sikiri bakanda ore barasike rikadadora sirapaya. Haleluya Mfalme, wewe ni Mungu Bwana, wewe ni Mungu Yesu Kristo, uliumba vyote katika vyote. Baba, tuna kila sababu ya kukuabudu, tuna kila sababu ya kukuinua, maana wewe ni Mungu mwenye vyote. Asante Bwana kwa neema hii, asante Bwana kwa uzima na uhai. Bila uzima tusingekuwa mahali hapa, bila pumzi umetupa tusingekuwa mahali hapa. Ubarikiwe Yesu kwa uzima, uinuliwe Bwana kwa uhai, uinuliwe Bwana kwa utetezi.
Uinuliwe Bwana. Uinuliwe.
Haleluya. Lesa ile laidre paya saya. Bwana majeshi, tunakuabudu Bwana, tunakushukuru kwa neema hii. Nashukuru kujaza wana wako nguvu ya kufunga.
Asante Bwana, asante.
Baba, siku 5 sio mchezo.
Asante Baba.
Ni neema yako Bwana, ni neema yako Yesu, ni neema yako Baba.
Yesu, watoto wako wamekatulie Baba, hawawezi bila wewe Yesu, asante.
Unajaza wana wako nguvu, unajaza watumishi wako nguvu, unawapa ujasiri, unawajaza nguvu za ajabu.
Hawawezi bila wewe Baba, asante. Asante Bwana. Haleluya. Oh, asante.
Ni kwa neema Yesu, ni kwa neema Baba.
Asante. Asante.
Sisi ni wanani kutuchagua?
Asante Bwana. Haleluya.
Asante Bwana kwa kibali hichi umetupa kuwa mbele za uso wako.
Oh Yesu.
Asante kwa neema hii Bwana, tulikuwa tustahili. Bwana umetuchagua. Pokea sifa na heshima kwa neema hii ambayo umetupa leo.
Asante kwa upendo Baba, asante.
Bwana majeshi, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Bwana Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ubarikiwe kwa nguvu umetujaza, ubarikiwe kwa neno ambalo unakwenda kufundisha, ubarikiwe kwa nguvu unakwenda kutujaza, ubarikiwe kwa maishara na miujiza unakwenda kutenda Bwana majeshi.
Asante Bwana. Haleluya Bwana. Bariki mtumishi wako atakaotoa neno Baba. Jaze damu yako Yesu.
Asante Yesu Kristo, asante Bwana.
Utawale katika maneno.
Riboko sekerikanda ore pasi prepa.
Kwa jina la Yesu. Haleluya.
Jaza Bwana mnenaji wa leo nguvu, jaza msimamizi wa leo nguvu, jaza mwibishaji rekasike wote ambao mahali hapa riba sikirika. Bwana jaza imani katika jina la Yesu. Sere merekese kiri raka rasi raba rekasi randa sai rababa sekiriki rababa. Haleluya, tawala Bwana. Basire baya riba baba baba sekiriki raba kanda basekere baba baba riba wasikirika na baya. Haleluya mfalme, haleluya mfalme, fungua mbingu, fungua mbingu. Oh, baba sekiri baba baba, fungua mbingu, fungua mbingu Bwana. Haleluya, haleluya. Wewe ni Mungu Yesu, wewe ni Mungu, tunakuabudu mahali hapa. Wewe ni Mungu, tunakupa mioyo yetu, tunakupa masikio yetu, tunakupa akili zetu, mawazo yetu, tunakupa Bwana. Haleluya, maana wewe ndio mtawala wa vyote, wewe ndio mtawala wa vyote Yesu. Unastahili Bwana, unastahili kiongozi wetu. Risa irepa mere glory rikandabose kere baba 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 rasa isa. Haleluya Bwana wa jeshi, watosha wa enea Mungu, watosha wa enea Bwana. Hey, saisa watosha wa enea. Haleluya, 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 haleluya. Hire pai, sire pai, ngere kai, sikere pai, rai, sai, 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 riba, ba, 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 ba. Hey, reko sikiri kai, bakanda bo sikiri ba. Rai, lo glory, si, sai, sai. Wewe ni Bwana Yesu, wewe ni Bwana Yesu. Riba sike. Haya ndiyo Bwana majeshi asemayo kwenu wanadamu. Rima kanda bosikiri baba baba baba. Fungueni mioyo yenu ili mupate kusikia yale ambayo atakwenda kusema nanyi. Maana leo nitasema na nyinyi wanadamu, nitasema na tabia zenu, nitagundua, nitafichua yote ambayo yako ndani ya mioyo yenu. Hivyo muwe tayari kujifungua, weke imani. Mtumishi wangu, usiogope. Mimi Bwana nitasema kupitia kinywa chako. Mimi mwenyewe Bwana majeshi Yesu Kristo nitafundisha, asema Bwana majeshi. Na yoyote mwenye imani hakika nitamfungua, na yoyote ambaye anataka kubadilika nitambadilisha kupitia neno langu la leo. Hivyo ondoeni hofu na mashaka, ondoeni hofu na mashaka wanadamu, acheni mishangao shangao, weka akili yako mahali moja ili upate kupokea yale ambayo nimeandaa leo. Leo nina mzigo mkubwa, mzigo mkubwa kwenu wanadamu. Haleluya. Raisaitrepа, mzigo mkubwa nimeushusha, nami nitagawa kwa wote wenye imani, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Asaitrepa, uwepo wangu na nguvu zangu ziko mahali hapa. Hivyo fungueni mioyo yenu mupate kupokea. Ambao walikuwa wajaandika manyaraka wataandika, ambao walikuwa bado hawajanena kwa lugha watanena leo, asema Bwana wa majeshi Yesu Kristo. Ribo kosekerika na baba baba. Haleluya, nitawajaza nguvu watumishi wangu, msiogope. Mimi Bwana majeshi ninawaonyesha maji ya uzima, ama mtakuwa na nguvu za ajabu, mtashangaa. Udhaifu wote nitaondoa, Riba saya, njaa yote, mchoko wote nitaondoa mimi Bwana. Msiofu wanangu. Narepa mnanipendeza, sema Bwana. Ninafurahiwa na nyinyi wanadamu, asema Bwana wa majeshi. Nimeshusha mvua yangu, maji yangu ya uzima nimeshusha mahali hapa. Nimeondoa kiu ndani yenu, nami nimewajaza kiu ya neno langu, asema Bwana wa majeshi Yesu Kristo. Risaitrepa, fungueni mioyo wanadamu, ili nipate kuwatengeneza, nipate kuwajaza, nipate kuwafundisha, asema Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Rikoresi.
Asante Yesu. Asante kwa upendo wako unatupenda. Asante kwa upendo wako Baba. Asante kwa kama umetugawiya Mungu. Asante kwa umetugawiya Yesu. Tunakushukuru Baba. Tunasema asante. Kwa jina la Yesu. Asante Bwana, uinuliwe juu. Tunasema asante kwa neno lako la mamlaka ndani yetu. Tunakushukuru Baba. Asante sana rafiki mwema. Wewe sifa na heshima zikurudilie Bwana. Kwa kazi umeitenda mahali hapa. Kwa kazi yako kubwa. Asante. Asante Bwana. Asante. Asante Bwana.
Haleluya, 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 haleluya.
Wanadamu, repai mendre pai, lire pai lepai repai. Fungueni mioyo yenu wanadamu, wasema Bwana wa majeshi. Fungueni mioyo yenu wanadamu, asema Bwana wa majeshi. Wanadamu, ripai repai, hili ndilo asemalo Bwana majeshi kwenu wanadamu. Fungueni mioyo yenu wanadamu, msiweke mioyo yenu kuwa migumu wanadamu, asema Bwana wa majeshi. Remendre pai, wanadamu, tulizeni watoto wenu wanadamu, asema Bwana wa majeshi. Sitaki vurugo wanadamu, mendre pai sile pai lere pai repai, sitaki vurugo wanadamu, meire pai risetre pai, sitaki vurugo wanadamu, tulizeni watoto wenu wanadamu, msije mkaharibu baraka za rehema. Mendre pai, msije mkaribu neema ya leo wanadamu, asema Bwana wa majeshi. Tulizeni watoto wenu wanadamu, wanadamu, asema Bwana wa majeshi. Niko mahali hapa wanadamu, nami Bwana nitatenda mambo makubwa mahali hapa, nitawashangaza wanadamu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wangu uko mahali hapa wanadamu, asema Bwana wa majeshi. Jeshi langu lipo mahali hapa wanadamu, asema Bwana wa majeshi. Fungueni mioyo yenu mpate kupokea lile nililoandalia, maana ni makubwa wanadamu, asema Bwana wa majeshi. Fungueni mioyo yenu wanadamu, asema yeye aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Si, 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 si. Haleluya, haleluya.
Asante Yesu Kristo. Rei. Haleluya. Hey.
Baba, tunakuinua Yesu.
Yes, asante Yesu kwa sauti yako.
Asante Bwana kwa upendo Baba, natupenda Yesu, asante.
Hey, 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 hey.
Asante, umetuandalia mambo makubwa, tunakushukuru sana Bwana.
Hey,
Pokea sifa na heshima nikurudilie Bwana, asante.
mama,
Asante Bwana, asante. Asante Bwana, uinuliwe juu mbinguni
Asante Haleluya. Fungua mioyo ya wana wako, fungua mioyo ya wana wako, fungua mioyo ya wana wako, ongeza imani, ondoa mishangao, ondoa aibu, ondoa mashaka, ondoa hofu. Raba koreboseke, washa moto ndani ya watu wako, fungua masikio yetu, ondoa mawazo maovu, ondoa fikira chafu, tawala Bwana akili na mawazo, tawala mawazo ya wana wako, tawala mawazo ya wana wako, fungua masikio ya ndani, fungua mioyo yetu kwa uwezo wa jina la Yesu. Bwana, weka utaratibu mahali hapa, weka utaratibu mahali hapa, weka ukimya na utulivu mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, utuwezeshe. Baadaye tunaikabidhi mikononi mwako Yesu. Wewe ndio mwongozi, kiongozi ni wewe Yesu. Bwana, take control mahali hapa, utake control mahali hapa, uonekana kujitukuza mwenyewe Bwana. Heshima na utukufu zitakurudia Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Nine, sai, nine, si, tre, gli, sai. Si, ti, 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 ti. Yeah, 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 yeah. Hey, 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 gre, si, tre, sai, glai, sai, glai, sai, glai. Oh, tre, masile, gri. Ai, sema Bwana wa majeshi, wanadamu, grise trime sile grai. Ole, ole kwako wewe uliyechunga vitu moyoni mahali hapa. Neema ya leo itakupita mwanadamu. Grise trime sile gri tresi. O tresile grise matrime si. Mimi Bwana sitaondoa watu wangu kwa wewe mtu mmoja. O tresi, ni bora ukajiondoa mwenyewe mahali hapa. Grise tresi tre. Maana neema ya leo isikupite mwanadamu. Tengeneza, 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 tengeneza. Asema Bwana wa majeshi, nami Bwana nitakutakasa. Likresile grise tramesi. Sitaondoa watu wangu kwa ajili yako wewe mtu mmoja mwanadamu. Krise tri. Asema Bwana wa majeshi, tengeneza mwanadamu. Bado, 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 bado. Ulitengeneza juu juu tu, kutengeneza katika roho na kweli mwanadamu. Mimi Bwana ninakuona, mimi Bwana ninakujua, mimi Bwana ninaujua moyo wako. Ondoa ulivyoweka ndani ya moyo wako mwanadamu. Asema Bwana majeshi, mimi Bwana niko mahali hapa. Mimi Mungu niko mahali hapa. Mimi Mungu si Mungu wa kutumika uchafu wanadamu. Gris la gris. Mimi Mungu natumika na wale watakatifu. Gris maîtrise la gris. Usifanye kile nilichokuandalia siku ya leo kikakupita kwa ajili ya kitu ambacho umeweka ndani ya moyo wako. Ondoka likresitre mai. Ondoka mwanadamu ukatengeneze. Nami Bwana nitakutakasa. Nai sai nai sai nai sai nai sai nai sai. Asema Bwana wa majeshi. Glisere sitre sai tre si tre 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 le kresi. Le sei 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 sei. Nai sai nai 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 sai nai sai nai sai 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 sai. Tengeneza mwanadamu, nami Bwana nitakutakasa. Gris, ole grimetris, tengeneza mwanadamu, nami Bwana nitakuosha mwanadamu. Ole grise trimesi, o tresi tresi. Usisikie haya ya kusema ya kwamba watu ni wengi, nitatokaje mimi mwenyewe? Kliresi. Ukisikia haya nami siku ya mwisho nitakusikia haya mwanadamu, asema Bwana wa majeshi. Lotre mesile grise tresi tresi. Bado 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 sijakukubali mwanadamu, asema Bwana wa majeshi. Hallelujah, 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 wanadamu. Oh, say, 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 say. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, tresi, tre, l'autre messi. Mimi Bwana niko pamoja nanyi. Amani yangu iwe nanyi wanadamu.
Geuza sasa. Geuza. Ongeza speed. Weka tu hadi mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kwanza kwenye ujumbe wa kwanza ambao unaongelea kuhusu watoto. Roho Bwana anapoongea watu wanagana nakimbilia kuomba, wanashindwaga kuunganisha akili zao kwa ule ujumbe ambao pia umetoka. Kama una mtoto wa vurugu, uwe haraka sana kumuhimiza. Kuna vitoto ambavyo kazi yao waga ni kuharibu uwepo wa Mungu tu. Kazi yao ni kuharibu tu uwepo wa Mungu kwenye maibada. Na kuna watoto ambao wana ukimya wao huwaga wana fujo fujo nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kama una kitoto cha fujo ambacho waga kinatumikishwa na shetani, uwe haraka kukihimiza hicho kitoto kisituletee fujo hapa. Ujumbe wa pili, kama pia humu na mtu ambaye moyoni mwake anajua mimi bado siko vizuri na Mungu sasa hivi, Roho wa Bwana adanganya, anachunguza mioyo ya wanadamu. Unaweza pia ukajisikia huru ukatafuta hata mtumishi wa Mungu hata humu humu hivi, ukatengeneza, ukaungama dhambi zako kwake apate kukuombea msamaha. Biblia inasema ya kwamba kwa maana maombi ya mwenye haki ina nguvu, pia inafaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama wewe mtu humu ambao unaona hata usiku wa leo ulifanya kitu ambacho hakimpendezi Bwana, jitahidi, tafuta mtu mtumishi wa Bwana, rekebisha hicho kidogo kichafu ambacho kimebaki ndani yako. Roho Bwana apate kutakasa nawe pia. Nitawapa watu muda. Mwimbaji tuletee ka chorus kafupi ka msamaha.
Usiingie harusini na kanzu mbili, watakiwa kuingia na kanzu moja.
Usiingie harusini na kanzu mbili, watakiwa kuingia na kanzu moja.
Haleluya. Usiingie harusini na kanzu mbili, watakiwa kuingia na kanzu moja.
Usiingie harusini na kanzu mbili, watakiwa kuingia na kanzu moja.
Kanzu mbili. Usiingie harusini na kanzu mbili, watakiwa kuingia na kanzu moja.
Usiingie harusini na kanzu mbili, watakiwa kuingia na kanzu moja.
Kweli. Haleluya, usiingie harusini na kanzu mbili, watakiwa kuingia na kanzu moja.
Usiingie harusini na kanzu mbili, watakiwa kuingia na kanzu moja.
Kanzu mbili. Kristo, usiingie harusini na kanzu mbili, watakiwa kuingia na kanzu moja. Haleluya.
Usiingie harusini na kanzu mbili, watakiwa kuingia na kanzu moja.
Kanzu mbili. Haleluya, usiingie harusini na kanzu mbili, watakiwa kuingia na kanzu moja.
Usiingie harusini na kanzu mbili, watakiwa kuingia na kanzu moja.
Kanzu mbili. Haleluya, usiingie harusini na kanzu mbili wewe, watakiwa kuingia na kanzu moja. Haleluya.
Usiingie harusini na kanzu mbili, watakiwa kuingia na kanzu moja.
Kanzu mbili.
Uwe makini ewe mwanadamu. Norimaikaisiramaisikaisisisi. Mahali pangu ni patakatifu, asema.
Bwana wa majeshi. Nori maiki sai sai sai. Sio kama huduma zenu mlizozizoea, hapana. Hapa kwenye mlima wa kweli, mimi Bwana ninafichua. Nori maikai si sai. Iwe makini. Nori mai si kai si sai sai sai. Unapoingia hapa, ujue ya kwamba kuna baraka na laana. Usije ukaingia ndani ya hekalu langu na moyo wako una uchafu. Nori mai si kai sai sai sai. Uwe makini mwanadamu. Nori maisi, aibu ya nini? Kwani unatengeneza kwa ajili ya wanadamu? Nori maisi kai sai sai sai. Tengeneza, tengeneza, bado kuna muda. Nori maisai, tengeneza. Tengeneza. Kama utabaki humu bila kutengeneza, hakika utaondoka na adhabu yangu. Nori maisi kaisai, hakika utaondoka na adhabu mwanadamu, asema Bwana wa majeshi. Nori maisi, mimi Bwana sio michezo, hapana. Ori mai karakaisi, mimi Bwana situmiki na wachafu. Hori maikai, mimi Bwana natumika na watakatifu, wale wanaojitoa kwa moyo yao yote, kwa kutengeneza, kwa kutubu dhambi zao. Hori maikaisi, uwe makini, usiondoke mahali hapa na adhabu yangu, asema Bwana wa majeshi. Likaisaisai.
Haleluya. Ambia ameambiwa atoke nje akatengeneze, jamani, atoke akatengeneze, asisikie aibu. Sikia aibu. Hata ukikijijua tu kama una vitu moyoni ambao unataka kutengeneza, unaweza ukatoka nje na mdumo yoyote ukatengeneza. Usisikie aibu. Takere ni nenda naye.
Asifiwe.
Amen.
Bado kuna wengine.
Mmetengeneza?
Jamani, tusiwe wagumu. Kama kuna mwingine atoke nje akatengeneze. Kuna mtu hapa asiyeelewa Kiswahili?
Barnaba wende naye ukatengeneza. Bado kuna mwingine? Jamani, acheni kusikia aibu. Acheni kusikia aibu. Msije mkafezi, msije mkatolewa hapa na Roho wa Bwana mkaanza kusikia aibu. Bora ujitoe mwenyewe kuliko kutolewa na Roho wa Bwana. Tokeni nje, tokeni nje kama mtatengeneza vizuri. Usisikie aibu. Barnaba uende na yoyote ambaye anajihisi moyoni mwake ana kitu tu atoke nje akatengeneze kabla Roho wa Bwana hajaanza kuchagua moja moja. Tokeni nje. Tokeni nje mkatengeneze vizuri. Yote ambaye anajihisi hajatengeneza vizuri atoke nje akatengeneze vizuri, asisikie aibu. Dachu nenda naye. Dai haraka wasaidia hapo nje. Sister Makene pia kuwasaidia hapo wengi nje. Mama Dorcas njoo nje na wengine wanaenda kutengeneza.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yeyote aliyo nje jamani, kama tayari ameshatengeneza ingie huku tuanze. Hatuna muda wa kuchelewesha.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Tunaanza kipindi kwanza na andiko ambalo limeletwa na Roho wa Bwana kwenye kitabu cha Zaburi 89 ile aya yake ya kwanza hadi 4. Ningeomba msomaji nisomee. Mazi asisumbuke sana na kamera. Yule kazi yake ndio huyo, asumbuke na hapo na huko. 89. 80 ni 89.
9. Yeah.
Nimepafika.
Baadaye kuna mwingine ambaye Adamu ameleta hapa 14 mpaka 16.
Mstari wa kwanza.
Kwanza hadi 4.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Mstari wa kwanza Zaburi 79. Ee Mwenyezi Mungu, nitaimba fadhili zako milele. Nitavitangazia vizazi vyote uaminifu wako. Natamka kuwa fadhili zako zadumu milele. Uaminifu wako ni thabiti kama mbingu. Umesema, nimefanya agano na mteule wangu. Nimewapia mtumishi wangu Daudi, daima nitamweka mzao wako kuwa mfalme, tena nitaudumisha ufalme wako milele.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana ameweka agano na sisi kwenye mfungo huu, na ibada hizi zitakuwa ni za kwake, makubwa na maajabu yake. Haleluya. Tunachotakiwa kufanya sisi ni kukumbuka tu fadhili zake na wema wake basi. Andiko lingine ambalo limeletwa ni Zaburi 109.
14, 14 hadi 19, 14, 16, 14.
Hakuna haja kusoma hii moja. Bwana Yesu asifiwe. Tutaingia kwenye kipindi kwa cha matangazo. Kesho asubuhi tuna ubatizo. So kwa wale wote ambao wana haja kubatizwa, kesho asubuhi tuna ubatizo. Saa 1, saa 12 watu tayari wameamka. Saa 1 tunaenda kwa ubatizo. Vile vile wangapi wanabatizwa kwanza wanyooshe mikono yao.
Pandisha mkono kama unabatizwa, pandisha mkono.
Pandisha mikono. Mnaogopa kupandisha mikono?
Mwenye anabatizwa apandishe mkono juu. Mama Feza ulishabatizwa eh.
Nini?
Wenye watabatizwa wapandishe mikono juu.
Sasa mmebatizwa. Kwa nini mnanyosha mikono?
Mama pale.
Ambao wanabatizwa kesho wanyooshe mikono yao. Haya, so wale wote ambao wanabatizwa mjitahidi sana mlale mapema, mwamke mapema pia. Pia mjitahidi sana mwe maskari kwa sababu mtabatizwa kwenye barafu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tayari tuna watano ambao washabatizwa kwenye barafu na wametoka vizuri tu, na sasa hivi wana uwepo wa Mungu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Askari hachagui mazingira ya vita. Popote pale anapotumwa na komando wake, yeye anaenda tu na kuifanya hiyo kazi. Haleluya. Na kama pia itawezekana wale wote ambao wataenda kule watapenda kwenda kusupport, mnaweza pia nanyi mkaja kesho kuangalia ubatizo ambao ni ubatizo wetu pia kumalizia mwaka wa nne wote. Na wale wote pia ambao bado wana haja kubatizwa, mnaweza mkawasiliana na mchungaji Solomon, ataendelea na huduma za ubatizo hapa kwenye Mlima wa Ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Pia na mfungo wetu kesho utamalizika na saa 7 kamili za mchana. Utamalizika tena na saa 6 za usiku. Saa 7 kamili. Bwana Yesu asifiwe. Namba 7 huwaga ni namba ya ukamilifu. Haleluya, namba ya ushindi. Wale wote ambao walianza na wanamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao walikuwa bado hawajawahi kufunga, lakini wamepiga siku 5. Na kuna watu ambao walikuwa wanashindwa kabisa mpaka kieleweke na kimeeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Ila ninamshukuru sana Bwana kuhusu mfungo huu. Unajua watu wengi wanaweka vifungo ambavyo vilikuja kwa akili zao. Kifungo hiki kililetwa na Roho Mtakatifu mwenyewe.
Haleluya. Hata kwa nini siku 5? Mbona wengine wanakaa siku 3 tu? Unaweza kaoa watu. Kuna watu wengine walikuwa na complain kwenye ma-comment wakati yeye dada Elizabeth pale alishuhudia kuhusu alifunga na ujauzito. Watu wanaanza complain, unaoa watoto wewe hivi na hivi. Wajinga akili zao au waga ni kuangalia tu mabaya, hawaangaliagi wema wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa sura zetu zimekauka, tumeweza kugeuka mazombi, lakini tuna nguvu bado za hatari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzuri wa kifungo hiki ni ya kwamba mimi naweza kusema hiki ni kifungo cha kwanza ambacho mtu asikii kiu na mtu asikii njaa. Mimi mwenyewe hapo kitu ambacho kinanisumbua ni kupumua, ndio maana hata nimwambia feni iwashwe hapo, kwa sababu hamna madirisha, inakuwa ni vigumu sana kwetu kupumua. Hicho tu, kupumua ni vigumu sana kwetu. Na hata hii nyumba yenyewe sehemu zake za kuingizia pumzi zisharibika haribika. Ndio maana kama ukijikuta ni vigumu kwako kupumua, ni nyumba pia imeanza kuzeeka. Lakini licha ya hayo yote, tuko vizuri, tumekomaa na tutapambana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo saa 7 kamili tunaingia tena, wale wote tu ambao bado wako kwenye mfungo, tunakuja kumalizia mfungo wetu kuteka baraka za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya sana. Haleluya. Tunashukuru Bwana pia kwa wageni wetu wote ambao wameamua pia kujumuika pamoja nasi. Tunajua wengine walikuwa na makazi hawakuweza kufika hapa kwa muda, lakini kwa ajili ya Kristo Yesu waliamua kujitolea angalau kwa siku hizi chache ambazo tumebaki nazo, waliamua kujitolea kuja kujumuika pamoja nasi. Kwa hiyo tutachukua pia muda kukaribisha wageni wetu kutoka sehemu mbalimbali. Gusia mahali ambapo ulitokea, pia gusia na masaa ambayo labda uliendesha au kuna distance gani kati ya hapa na ambako ulitokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ningeomba wageni wetu wote wasimame, tuwakaribishe kwa uweza wa Bwana na kwa baraka za Bwana pia.
Wageni simameni. Yeyote ambaye anajijua ni mgeni asimame.
Simama tu, jitambulishe wapi ulitoka.
Mgeni ni yule ambaye anajua kwamba hajulikani hapa au anaona masura ambazo hazifahamu na anataka kufahamika.
Yeah. Asimame.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Agano. Naweza nikasema kwamba niko mgeni katika jumba hili, lakini kwenye mtaa watu wananifahamu vizuri. Amen. Ni mara yangu ya kwanza kushiriki kwenye chumba hiki, na kilichokuwa kikinizuia zaidi kushiriki kwenye mfungo huu ilikuwa ni kazi, na ilipofika siku ya kwanza sikupata amani, alafu siku ya pili nikasema acha niingie kwenye kifungo na mimi, lakini kukawa sasa ni kama vile Gideoni aliambiwa na Mungu atenge watu, wamoja wakawa wameramba maji wakawekwa pembeni, wengine wakapiga magoti kwa kunywa. Hapo ndipo Gideoni aliambiwa chukua hawa, Mungu alimwambia uende na hawa, hawa wabaki. Basi nilivyokuja nikakuta huo utaratibu upo, nikawa nikirudia hapo sebuleni, lakini leo nashukuru nilivyokuwa hapa jana wamesema kwamba na wale walikunywa maji kwa kuramba, kwa kupiga magoti waingie. Basi nashukuru sana kwa kipindi hiki na kwa kushirikiana pamoja, na Mungu atubariki. Asanteni.
Amen, amen, amen. Amen, amen.
Haleluya. Naona kuna wageni wengine. Basi tukaribishe mgeni wetu ndugu Agano kwa makofi na vigelegele. Karibu sana tena, na wale wote ambao Hii ilikuwa ni mara kwanza yao, karibuni tena sana kwenye Mlima wa Ukweli, kanisa la Yesu Kristo, Iowa City hapa 2551 Astor Avenue. Wale ambao wanaendelea kuomba address kwenye mitandao ni 2551 Astor Avenue, Iowa City. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaingia kwenye kipindi chetu cha kusikiliza neno la Bwana. Mwalimu wetu wa leo takuwa ni mwinjilisti Dieudonne. Bwana Yesu asifiwe.
Amen baba.
Tumpigie makofi na vigeregere kumkaribisha mwinjilisti wa Bwana. Karibu sana.
Angalia, simama hapo. Twende pale, hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama uko mahali hapa, ningependa upigwe shangwe na vigelegele kwa Yesu. Nashukuru sana kwa kibali hichi cha kuwa hapa. Nikifikiria hii si mara yangu ya kwanza kupanda, fikia hata mara tano saa hizi napanda hapa kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Bali kila mwanafunzi wala kila mwalimu anapokwenda shuleni lazima kuna vipindi vya maswali, si ndio hivyo? Nafikia tumekaa hapa siku 4, tumefundishwa na wazee wa kanisa wawili na Mtume August amepanda amekwenda kufundisha kwa hizo siku 3. Tutakuwa na maswali tujue. Haleluya.
Amen.
Lazima mwalimu amuulize mwanafunzi wake maswali, a make sure kama ameelewa au hajaelewa, si ndio vile? Basi ningeomba msomaji twende katika kitabu cha Mathayo sura yake ile ya 11 aya yake ya 7.
Mathayo 11.
Aya yake ya 7. Huu ni utangulizi kwanza kabla ya mafundisho au kabla ya neno.
Mathayo 11 aya yake ya 7 tutasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndiyo baba.
Biblia inasema hivi: basi hao wajumbe wa Yohana walipokuwa wanakwenda zao, Yesu alianza kuyaambia makundi ya watu habari za Yohana.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mlikwenda kutazama nini kule jangwani?
Mlikwenda kutazama nini kule jangwani?
Je, mlitaka kuona mwanzi anaotikiswa na upepo?
Mlitaka kuona mwanzi anaotikiswa na upepo?
Basi mlikwenda kuona nini?
Basi mlikwenda kuona nini?
Mlikwenda kumwona mtu aliyevaa mavazi maridadi?
Mlikwenda kumuona mtu ambaye amevaa mavazi ya fahari?
Watu wanaovaa mavazi maridadi hukaa katika nyumba za wafalme.
Watu ambao wanavaa mavazi ya gharama wanaikaa katika chumba za kifalme.
Lakini mlikwenda kuona nini?
Lakini mlikwenda kuona nini?
Nabii?
Nabii?
Naam, hakika ni zaidi ya nabii.
Naam. Hakika ni zaidi ya nabii.
Huyu ndiye anayesemwa katika maandiko matakatifu, tazama, mimi namtuma mjumbe
Huyu ndiye anayesema katika maandiko matakatifu. Haleluya.
akutangulie, ambaye atakutayarishia njia yako.
Haleluya. Njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa niwaulize nyinyi wote mahali hapa, wakati mmekuja katika mkutano huu, mmekuja kutazama nini? Kila mtu lazima atakuwa na jambo lake muhimu ndani ya moyo wake. Mwingine atasema hapa nimefuata hiki, mwingine hiki, nimefuata hiki. Kwa hiyo ningetaka niwaulize kabla tujaanza mafundisho hapa, kila mtu amefuata nini? Tuanze kwa mama zetu kwamba tumeanza nayo kifungo kuanzia siku ya kwanza mpaka leo. Bibi, umefuata nini?
Nimepata na Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yeye anasema amefuata kufunguliwa na Bwana, na Bwana Yesu asifiwe. Mwingine?
Na mimi nikupata. Na Yesu asifiwe.
Amen.
Kuja hapa kufata kufunguliwa kwa ukweli.
Na amesema amekuja kufata kufunguliwa kwa ukweli. Mwingine? Tunataka tujue tu afu tuingie vizuri kwenye somo.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kwa gisi ninawafuataka kwenye mitandao, niliona kwamba hapa kuna Mungu wa kweli. Nikasema basi nikifika pale hizi siku 5 mpaka nizipige kieleweke, mahitaji yangu yote ijibiwe na vifungo mnyumba yangu vifunguke, na ndio gisi Mungu ameenda kunitendea.
Amen.
Kila hitaji lenye niliweka lilijibiwa. Amen.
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 Nahakikisha hapa kuna Mungu.
Amen. Haleluya. Mwingine? Mwingine, dada zetu. Dada zetu hata waliobatizwa, amjitolee.
Bwana asifiwe.
Na mimi sana nilikuwa na shauku kubwa nibatizwe, na mimi nikamwambia Bwana unifunge miguu gisi naonako nawafunga watumishi wako. Kikweli Bwana alitenda na mimi alinifunga kabisa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Shuhudia tu, yote ni ushuhuda. Kuna mwingine? Hakuna mwingine? Basi maandiko matakatifu yanatuambia, je, mlipokwenda kule nyikani alipokuwa anahubiri Yohana, mlikwenda kusikiliza nini au mmefata nini? Mmefata kwenda kuangalia watu ambao wamevaa mavazi mazuri, au mmefata upepo mmefata nyasi inapepulishwa na upepo, au mmefata nini? Haleluya. Hapa nimesikia wengi wamefata kuja kufunguliwa, wengine wamefata kuja kubatizwa na wafungwe na nguvu za Bwana. Lakini nawaambia neno la Bwana ndio muhimu kwanza. Neno la Bwana ndio nini?
Muhimu.
Fata neno la Bwana. Mafungulifu hayajakataliwa, unaweza ukafunguliwa hata kwa kusikiliza neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Aliyemtangulia Yesu alikuwa akisafisha njia, akiweka kilalo cha Yesu Kristo ili aje kutenda sasa kazi yake. Unajua ni nani aliyeweka kilalo? Yohana, eh? Kwa wote waliokwenda kule walikwenda kusikiliza neno la Bwana, kusikiliza yale ambayo Yohana anayeongea kuhusiana na yule ambaye anakuja, ambaye atawabatiza katika roho na nani na moto. Ndo nani huyo? Na kweli si watu wanabatizwa katika roho na moto? Si unasikia moto? Ndo huyo huyo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kichwa cha somo ambacho Bwana amekwenda kukiandaa katika siku ya leo. Andikeni, wateule wa Bwana. Kichwa cha somo ni kuhusu wateule wa nani? Ukijijua kama uko hapa, jua kwamba wewe ni mteule wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama usingekuwa mahali hapa, basi usingejiita kama wewe ni mteule wa Bwana. Na tunataka tujue mtu anatakiwa kuwa mteule wa Bwana kwa njia zipi? Haleluya. Msomaji wangu ningeomba unisomee Hagai sura yake ya pili aya yake ile 23. Tusikilize jinsi mteule wa Bwana anatakiwa kuwa.
Hagai sura ya pili
Aya yake 23.
aya yake ya 23.
Ndiyo baba.
Hagai anajificha sana huyu Hagai.
Sikilize sasa neno la Mungu linasemwa aje kuhusu wateule wa Bwana. Hagai sura ya pili.
Hagai sura ya pili aya yake 23.
Ndiyo baba.
Tutasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tutasoma kwa
Siku hiyo nitakuchukua wewe mtumishi wangu Zerubabeli mwana wa Shealtieli na kukuteua ili utawale kwa jina langu.
Ndiyo. Mwana wa Amen.
Wewe ndiwe niliyekuchagua, Mwenyezi Mungu wa majeshi amesema.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hiyo ni Hagai sura yake ya kwanza aya yake ya 23. Bwana amekwenda kumteua mtumishi wake. Haleluya. Kuteua kuna aina mbalimbali sana za kuteua. Hawezi kuwa mfalme kabla wananchi hawajakwenda kuteua. Na kama kuko mtu ambaye anakwenda kujipa ufalme kabla hata kabla wananchi hawajamchagua, basi huyo mtu apandishe kidole tumuone. Lazima kwanza apitie kwa watu wamchague ili awe kiongozi. Haleluya.
Amen.
Hata sisi tunapohubiri tumekwenda kuteuliwa na Bwana, na ndio maana tunahubiri. Nawapa pole sana wale wanaokwenda kujiteua pasipo kuteuliwa na Bwana. Lazima kwanza uteuliwe na Bwana, wala ukubalike na wananchi ili uanze kuongoza watu wengine. Hauwezi kwenda kuongoza watu wakati haujakubaliwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hapo unapojijua nyinyi wote ni wateule wa Bwana. Haleluya. Ni wateule wa nani? Na ndio maana jana na juzi Bwana amekwenda kumteua kiongozi mwingine. Haleluya. Kwa sababu nini? Bwana amekwenda kumuona kwamba anafanya kazi na anastahili kuwa kiongozi wake, akakwenda kumteua. Na pia hiyo hiyo jana akakwenda kuwateua na manabii, au pia ni wateule wa nani? Wa Bwana. Haleluya. Na wengine wakazidi kunena kwa lugha, wote hao ni wateule wa nani? Wa Bwana. Hauwezi kuwa mteule kabla haujachaguliwa na Bwana. Lazima kwanza Bwana wa majeshi akuchague, Au kama unagombea urais, lazima wananchi wakuchague, au kama unagombea kitu chochote lazima uchaguliwe na nani? Na watu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hata unapotaka kuwa mfalme lazima uchaguliwe na wananchi. Lazima kuna cheo fulani, hata pete zina cheo yake, sio pete hizi za kidunia. Kuna pete ambazo zina cheo. Lazima uwe na pete ambayo inakungarisha na sema, hii ni pete ya kifahari, huyu jamaa ni mtajiri. Watu wanajua watajiri kwa watajiri wanajuana wao kwa wenyewe. Wakishikana mkono tu, wakiangaliana kwenye mikono wanajua, huyu jamaa utajiri mwenzangu, bilionea mwenzangu. Haleluya. Kuna wengine tu wanapewa pete zile za kiongozi akuwe mfalme. Hawezi kuwa mfalme ambao unakosa kuwa na pete. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa mfalme anasimamia watu akose kuwa na pete kidoleni. Lazima awe na pete ambayo inatoa ishara kwamba amekwenda kuchaguliwa na wananchi na wamemkubali. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe. Na wewe ukiwa mahali hapa, jiite, jipige kifua au mwambie jirani yako, mwambie wewe ni mteule wa Bwana. Na umwambie afungue moyo wake, maana wengi wanafunga mioyo yao. Afungue moyo ili Bwana atende. Bwana atende sasa, akamilishe ule uteule ndani yake. Msiwe siwe kimya. Dada zetu mnakuwa kimya wakati nyinyi pia ni wateule wa Bwana. Mnajiacha nyuma kwa nini? Nyinyi wote ni wateule wa Bwana. Msituache sisi tu hapo wanaume. Sisi ni wateule wa Bwana na nyinyi pia ni wateule wa Bwana. Na ndio maana Bwana ametuambia kwamba vijana wenu wataota ndoto na wanawake wenu wataona nini? Kwa hiyo msijiache nyuma. Msijiache nyuma. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi wote ni wateule wa nani? Wa Bwana. Unaojihisi huko hapa na unaojihisi huko kwenye mtandao unatuangalia kila siku, wewe pia jua ni mteule wa nani? Wa Bwana, kwa sababu hauwezi kuwa mteule wa Bwana ambao unafuata mambo ya Mungu. Haleluya. Watu ambao wana wateule wako katika mambo ya kidunia sasa hivi, wanajiingiza na mambo ya kidunia, au watu wengi wanafanya mambo ya uovu, usharati. Haleluya. Au ni bado hawajakuwa wateule wa Bwana, lakini Bwana anakuja kama mwizi. Siku ambayo atakuja, hata jali wewe ulikuwa ni mchawi, ni nani atakuchukua tu mfanyie kazi yake. Na ili kama ulikuwa ni mchawi, lazima utakwenda kushuhudia kile ambacho ulikuwa unakifanya hapo awali, ili lijenge watu wengine ambao bado wanafanya kazi zile, ili nao wapate kuokoka. Haleluya.
Amen.
Kumbuka maandiko matakatifu yanatuambia kwamba yoyote atakayekwenda kuvumilia, huyo huyo ndio atakayefanya nini? Atakwenda kuokolewa. Haleluya. Unapovumilia katika mateso, katika shida zote zile za uteule, kama wewe unajijua umeteuliwa na Bwana, unavumilia, Bwana atakwenda tu kukuonekania. Haleluya. Bwana atakuondolea aibu, aibu zote Bwana atakuondolea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi pale ambapo Bwana amekwenda kututeua kwa makazi yake maalum. Tusiwe na hofu na mashaka ndani ya moyo wetu. Tayari tumepewa kibali na Bwana, tuhubiri, tutoe unabii, tulete maono. Hayo yote ni kazi ya Roho Mtakatifu. Jina lake libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana lizidi kupewa sifa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Mbona sijasikia vigelegele? Mumeambiwa kifungo mnafungua kesho na saa 7 mchana. Shangilieni basi hata kwa siku ya leo. Acheni kuchoka, shangilieni. Kesho tumbo zenu zitashiba. Shibeni kwanza na neno la siku ya leo. Kesho ndio mnashiba na vyakula vyenu ambavyo mnavihitaji. Jina la Bwana libarikiwe.
Tutasoma Matendo sura ya 2 aya ya 17.
Ndiyo Baba. Ndiyo.
Katika siku zile za mwisho, asema Bwana, nitawamiminia wanadamu wote Roho wangu.
Katika siku zile za mwisho asema Bwana. Haleluya.
Watoto wenu wa kiume na wa kike watatoa unabii, vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Ndiyo. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kamwe maandiko ya Bwana hajawahi kufelishwa na mwanadamu. Haleluya. Mtafanya vyote muwezavyo, lakini maandiko matakatifu hayajawahi kufelishwa. Bwana mwenyewe amesema hakika siku zile za mwisho atamimina Roho wake juu kwa wote wenye mwili. Na sasa hivi tunaona sisi wote tunatabiri, tunanena kwa lugha, tunaona maono, tunaona mandoto. Hiyo ilikuwa ni ahadi ya Bwana kwa wote wenye mwili, na kweli amekwenda kutimiza sasa hivi. Hata yeye Brother Tuki hapa naye pia tayari ni nabii wa Bwana, anasema nabii, anatamka. Hiyo ilikuwa ni ahadi ya nani? Ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hata dada zangu kule pia wamekwenda kupewa karama za kunena kwa lugha, karama za kuandika nyaraka, karama za kutoa unabii.
Amen.
Hiyo ilikuwa ni ahadi ya nani? Ya Bwana. Unaweza kuwa ni mtu ambaye ulikuwa ukifanya uovu katika mambo ya dunia, ukisherekea sherehe zote zile ambazo unajua zimeweka kule ulimwenguni, lakini jua hii ahadi itakufuata tu. Haleluya! Hii ahadi lazima ikufikie. Ukiamua kubadilika lazima itakufikia, na utatabiri na utahubiri na utakwenda kunena kwa lugha. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe.
Naam.
Na ndio maana wa mitume wote siku ile walipokuwa katika jumba wakiomba, Roho wa Bwana aliwashukia na wote wakaanza kunena.
Siku ya Pentekoste ilipofika, waumini wote walikuwa wamekusanyika mahali pamoja.
Ndio wote.
Ghafla sauti ikasikika kutoka angani, sauti iliyokuwa kama ya upepo mkali, ikaijaza ile nyumba yote walimokuwa wamekaa.
Ghafla sauti ikasikika kutoka angani. Sauti ilipotoka kama upepo mkali ikaijaza ile nyumba.
Kisha vikatokea vitu vilivyoonekana kama ndimi za moto
Wote mtajazwa na moto wa Bwana nyote mlio mahali hapa.
haribasika, vikagawanyika na kutua juu ya kila mmoja wao.
Kila mtu hapa lazima atatoka na moto wa Bwana.
Wote wakajazwa ribasika,
Kila aliye mahali hapa lazima atanena kwa lugha. Kila aliye mahali hapa lazima atatoa nabii. Kila aliye mahali hapa anajijua lazima, hata kama usipofungua moyo wako Bwana atakufungua. Haleluya. Wote wa mitume wakajazwa na nguvu za Bwana na wakaanza kunena kwa lugha mbalimbali, kila mtu kadri na Roho alivyokwenda kuongoza.
wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha mbalimbali kadri na Roho alivyowaelekeza. Amen.
Haleluya.
Amen.
Rakabashakarabakete. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kila mtu hapa mahali hapa atanena kwa lugha mbalimbali. Kila aliye mahali hapa atakwenda kunena kwa lugha ambayo Roho wa Bwana amekwenda kumpa. Haleluya. Risha karabasetetete. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Roho wa Bwana anagawa kwa kila mtu. Ukijifungua moyo wako tu mahali hapa utajikuta tayari umeanza kunena. Haleluya. Ukijifungua tu utakuta umeanza kulia pasipo kupigwa. Hiyo yote ni kazi ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Jifungue dada yangu uliye mahali hapa ili usikose neema hii ya leo. Jua kesho ni mwisho. Leo kuna neema nyingi sana ambayo itamiminika hapa. Na ndio maana nyote mmeingizwa ili neema ya leo isiwakose. Ambaye atakosa neema ya leo shauri yake, bali nakwambia fungua moyo ili Bwana atende kazi yake sasa. Ili Yesu apate kwenda kumimina moto ndani yako, ili apate kukamilisha sasa ule uteule. Haleluya. Hauwezi kuwa mteule wakati bado hujakamilisha. Lazima Roho wa Bwana akamilishe kwanza makao yake ndani mwako, kisha ujiite mteule. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Walipojazwa na Roho wa Bwana kisha wakakuwa ni wateule sasa wa Bwana, wakaanza kufanya kazi sasa kwa bidii. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Walipokuwa watakuwa na Roho wa Bwana walikuwa wataanza kutenda kazi kwa ukamilifu, lakini Roho wa Bwana alipowashukia uliona matendo maajabu ambao umekwenda kufanya wa mitume wa Bwana. Haleluya. Hata jinsi Paulo alipotokewa na Bwana wakati alikuwa anakwenda kuwaua watumishi wa Bwana, alipotokea Bwana, wale ambao walikuwa pale walikuwa wakisikia sauti, lakini walikuwa hamuoni mtu ambaye anaongea na Paulo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana Paulo akasema nimevipiga vita vilivyo vizuri na imani yangu nimeilinda salama. Na wewe uliye mahali hapa ukijijua kama ni Mkristo halisi, piga vita vyote vile vya kidunia, ua kila kitu, garagaza, tupa mbali na ulinde imani yako. Haleluya. Piga vita kama Paulo alivyovipiga vita na akajisifia, nimefanya kazi kushinda wa mitume wote. Nawe kama ni nabii, fanya kazi kuwashinda manabii wengine, sio kushindikana, bali fanya kazi ya Bwana kuwashinda wanabii wengine. Haleluya. Sio kwa mashindano, lakini sio kwa mashindano. Usijitume roho wa shetani akakuingia akaanza kukufanyisha kazi ambayo istahili. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hata mimi hapa nilipo najisifa nafanya kazi nyingi kushinda hao wainjilisti wa mitiani ambao hawajaitwa na Bwana, hawajateuliwa na Bwana. Mimi nimeteuliwa na Bwana, nimepakwa mafuta na Bwana. Kwa lazima nijisifu na mimi. Haleluya. Kwa sababu nikikuja hapa nitawa break down na maandiko. Hawatanishinda hata kitu. Watakwenda kuleta mifano ya kimtihani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Piga shangwe na vigelegele kama uko hapa. Piga shangwe, bado sijasikia. Kama wewe umeguswa ni mteule wa Bwana, piga shangwe. Sikia moto unaoingia ndani ya moyo wako sasa hivi. Upokee moto. Upokee moto. Na usijifunge, acha moto wewe uingie tu. Maana ndio Baba.
Tunasoma kitabu cha Matendo sura ya 26 aya yake ya 14.
Ndio.
Ndiyo inasema sisi sote tulianguka chini,
Sisi sote tulianguka chini, nami nikasikia sauti ikiniambia kwa Kiebrania,
nami nikasikia sauti ikiniambia kwa Kiebrania, Sauli, Sauli, kwa nini unanitesa?
Sauli, Sauli, kwa nini unanitesa? Unajiumiza bure kama ng'ombe anayepiga teke fimbo ya bwana wake.
Unajiumiza bure. Haleluya.
Mimi nikauliza, ni nani wewe Bwana? Naye Bwana akajibu, mimi ni Yesu ambaye wewe unamtesa.
Mimi ni Yesu ambaye wewe unafanya nini? Yeye ni Yesu ambaye wewe unamtesa. Hata sasa hivi makanisa mengi yamekwenda kuwa maovu sana. Unakuta nabii wa Bwana ametumwa kwenda kutoa ujumbe. Wachungaji wanakwenda kumzuia ule nabii wa Bwana asitoe ujumbe. Tayari anamtesa nani? Anamtesa Bwana. Sauli alikuwa akimtesa Bwana. Kila sehemu alikuwa akichukizwa na watu wanaokwenda kuhubiri injili ya Bwana. Anawatesa, anawaumiza kwa visu. Ndio jinsi makanisa ya leo yalivyo. Nabii wa Bwana anatumwa kahubiri, wala uende katangaza ujumbe wa Bwana. Anaingia katika kanisa, mchungaji wala mama mchungaji au waumini wanakwenda kumshika, wanamtesa roho wa Bwana. Haleluya! Anapata adhabu mwisho wa siku huyo. Atakwenda kuhukumiwa na Mungu. Usimtese roho wa Bwana. Haleluya! Hata wewe uliye mahali hapa unaweza kajikute kweli roho wa Bwana anajenga makao ndani yako, lakini wewe unakuwa unapingana na hali ile, unakuwa unakataa hali ile, unamtesa roho wa Bwana. Acha kamilishe, acha kamilishe kila kitu ndani mwako, afu uone matunda yake huko mbeleni. Jina la Bwana libarikiwe. Unaposikia moto ndani ya mwili wako, acha moto huu kuingie, acha moto huu kuingie, acha moto huyo ufanye nini? Umiminike ndani yako. Usiuzuie moto wa nani? Usiuzuie moto wa nani? Unapoziona juu unatenda nini? Ukiuzuia moto wa Bwana unatenda dhambi. Na wengi tulianza nao kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya leo, wanasikia moto, wanasikia sauti ya Bwana, lakini kutoa hawataki kutoa. Unamhukumu Bwana utende haki nzuri mbele ya ndugu. Huyu hapa, huyu mfano mzuri, huyu hapa, huyu anatoa unabii kuwashinda wanawake hapa hapa. Yeye akisikia sauti ya Bwana ikimwongoza toa, na anafyatua. Na wewe fyatua hiyo tofali, fyatua ili pate kukamilisha pale palipobomoka tukajenga. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Haidhuru, inuka sasa, simama wima, nimekutokea ili nikuweke rasmi kuwa mtumishi wangu.
Haleluya. Akamwambia Bwana, akamwambia Sauli, inuka sasa, inuka, nimekuteua ili upate kuwa mtumishi wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi wote tulikuwa tukifanya mambo ya kidunia, lakini Bwana ametutokea na akatuambia, inukeni wanangu, mpate kunitumikia sasa mimi Bwana wa majeshi. Ni muda wa sasa wa injili yangu kuenea katika mataifa yote, na ndio maana injili inaenea sasa hivi. Ukweli Ministry inatangaza injili ya Bwana katika dunia nzima, na dunia nzima inapata ukweli kutoka kwa Bwana, kwa sababu Bwana amekwenda kututeua. Isingekuwa Bwana kututeua, mataifa mbalimbali wasingepata karama za kunena kwa lugha, lakini kwa sababu Bwana amekwenda kutupaka mafuta watumishi wake, na ndio maana nchi nyingi zinanena kwa lugha, nchi nyingi zinajua ukweli. Haleluya! Je, mjiulize, isingekuwa hii huduma hata mataifa wengine wangepata neema hii? Kwa sababu Bwana amekwenda kuteua huduma hii, na ndio maana nchi nyingi zinafuatilia na nchi nyingi zinanena kwa lugha. Watu wengi walikuwa wajui kama kuna kunena kwa lugha, watu wengi, lakini mimi ni uhakika wa Mungu, kwa huduma hii watu wengi wamekwenda kufunguliwa. Watu wengi wananena kwa lugha mpaka tunaambiwa tujenge makanisa Tanzania. Kwa sababu nini? Wamejazwa na Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anazidi kutenda kazi. Haleluya. Kwa hiyo wewe uliye mahali hapa usijidharau. Usijidharau kabisa. Tayari Bwana amekutokea na amekuteua. Amekuteua. Bwana alimtokea Sauli na akamwambia, nimekuteua kwa kazi yangu maalum. Na Sauli alipoambiwa vile akapofusha macho siku hizi. Siku hizi. Siku hizi. Bwana akazidi kumjenga zaidi. Bwana akazidi kumjenga zaidi, akazidi kumkamilisha. Unaposikia moto wa Bwana, Bwana anazidi kukujenga. Bwana anazidi kukuteula. Bwana anazidi kukamilisha makao yake ndani yako. Ndio jinsi ilivyokuwa kwa mtumishi wake Sauli. Alivyofikisha zile siku tatu. Unajua kipi kilipoanza sasa hapo? Alianza kuwasha moto. Moto, moto, moto mpaka akiwaambia watu, nyinyi mmebatizwa kwa jina la nani? Je, mlipoamini mlipokea? Wakasema hata hatujui kama kuna Roho Mtakatifu. Hawajui. Akamwambia mmebatizwa kwa jina la nani? Eti tumebatizwa na ubatizo hapa wa Yohana. Akamwambia ubatizo wa Yohana ulikuwa wa nini? Ulikuwa wa nini? Ulikuwa wa nini? Na kama uko mahali hapo ulibatizwa ubatizo wa toba, basi amua ubatizo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Ili upate sasa kupokea.
Mstari wa 19.
Ndiyo baba.
Wakati Apolo alipokuwa Korinto, Paulo alisafiri sehemu za bara, akafika Efeso, ambako aliwakuta wanafunzi kadhaa.
Alipokuwa Korinto alisafiri akafika Efeso, aliwakuta wanafunzi kadhaa, akauliza, baba,
Akauliza, je, mlipopata kuwa waumini mlipokea Roho Mtakatifu?
je, mulipopata kuwa waumini mulipokea Roho Mtakatifu?
Nao wakajibu, hapana, hata hatujasikia kwamba kunaye Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Hapana, hata tujasikia kama kunaye Roho Mtakatifu.
Naye akasema, sasa mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Naye akasema, kwa ubatizo gani? Ndiyo, wakajibu,
Naye Paulo nao wakajibu, ubatizo wa Yohana.
kwa ubatizo wa nani? Haleluya.
Naye Paulo akasema, ubatizo wa Yohana ulikuwa wa kuonyesha kwamba watu wametubu.
Ndiyo, ubatizo wa Yohana. Ndiyo.
Yohana aliwaambia watu wamwamini yule ambaye alikuwa anakuja baada yake, yaani Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndo nani huyo baba? Haleluya.
Baada ya kusikia hayo, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Ndiyo, akafanya nini? Jina la nani? Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Makanisa yote duniani mnapotusikia, mnapokwenda kufanya ubatizo katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kuna andiko hili hapa, jueni, kuna andiko hili ambalo linasema wabatize watu katika jina la Yesu Kristo na nani? Wa Nazareti. Wewe unajijua ulibatizwa ubatizo wa toba wa Yohana katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bado andiko hili linakuhusu. Bado hujabatizwa katika ubatizo sahihi. Ubatizo sahihi ni huo ambao unazungumziwa hapa. Batizweni katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ukiwa uko mahali hapo ulibatizwa ubatizo huo, geuza gari. Geuza gari yako, kama ilikuwa kushoto weka kulia ili upate kubatizwa katika jina la Yesu Kristo. Dada zetu, kaka zetu, mama zangu, bibi yangu, bibi vipi tayari na ushabatizwa ni? Bado andiko hili linakuhusu hili. Geuza gari. Haleluya. Geuzeni gari dada zangu, mama zangu. Hata kwa makanisani unapokwenda waambie wageuze gari, wamgeukie Bwana wapate kubatizwa ili nao wapate neema hii. Hii neema isiwatoke. Neema hii Bwana alikwenda kuiteua. Wote wenye mwili watafanya nini? Sasa na watabiri sasa hivi dunia kweli huruma sana. Jina la Bwana libarikiwe. Walipoamini hawa waumini wakabidi wabatizwe katika jina la Yesu Kristo, na walipobatizwa wakapokea Roho Mtakatifu.
Wote jumla walikuwa watu wapatao 12.
12
Kwa muda wa miezi mitatu Paulo alikuwa akienda katika sinagogi, akawa na majadiliano ya kuvutia sana juu ya ufalme wa Mungu.
Wa mbinguni. Haleluya. Paulo alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anapenda kuhubiri sana neno la Mungu ili kila watu wabadilike, waache njia zile ambazo wanazifanya za dhambi ili wamgeukie Yesu, waurithi ufalme wa wapi? Na ndio maana Paulo alijitesa sana. Alijitesa sana mpaka akawaambia Wagalatia, nani aliwaroga nyinyi? Hivi na nyinyi wanadamu nani amewaroga? Manabii hawa waongo wa mafuta ndio wamezidi kuwaroga mpaka sasa hivi hamtaki kumgeukia Bwana. Haleluya. Mgeukieni Bwana. Mgeusiwe kama Wagalatia, nani amewaroga? Wanadamu nani amewaroga? Mgeukie nani? Bwana. Geuza gari yako, kama ilikuwa kushoto weka kulia, piga mkuki, twende mbele. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuwa mteule wa Bwana, usiwe mteule wa shetani. Jina lake libarikiwe. Kuwa mteule wa Bwana ambao unafanya kazi, unajitesa. Ona jinsi tulivyogonda hapa. Tunahubiri, tunayo maumivu, lakini tunajua Mungu ametuandalia kitu kwa siku ya leo. Lazima tujitese ili na sisi ile neema ambayo Bwana ametuandalia leo tusikose, hata kama sisi ni watumishi wake. Lazima tufanye nini? Lazima tuifikie. Mama hapa aliongea kauli kwamba aje mpaka kieleweke, mpaka kisomeke, na kitasomeka tu. Tayari kitafanya nini?
Wagalatia sura ya 3 aya ya 1.
Ndiyo.
Enyi Wagalatia, mmekuwa wajinga kweli.
Enyi Wagalatia, mmekuwa jinga kweli.
Ni nani kawaroga?
Ni nani kawaroga? Ulimwengu mzima, taifa nzima, mmekuwa wajinga kiasi gani ambao mtaki kuelewa, ambao mnafundishwa kweli lakini mnapingana na kweli. Kweli ni mtu ambaye yule ametumwa na Yesu anahubiri kile ambacho kimenenwa katika maandiko matakatifu. Achana na wale ambao wahubiri kitu ambacho hakitoki katika maandiko matakatifu. Je, mmerogwa na nani? Mmerogwa na mama zenu? Mmerogwa na bibi zenu? Au mmerogwa na manabii wa uongo? Acheni hizo tabia, njooni kwa Yesu. Yesu njooni kwake. Msiwe kama Mafarisayo ambao walikuwa wanajua kweli lakini walikuwa ni watu wakipinga kweli. Wanajua kweli lakini wanagandamiza, wanapinga kweli. Haleluya.
Kama wewe ni mtu ambaye unajua kweli lakini unapinga kweli, kitabu kile cha Zaburi sura yake 22 aya yake ile 18, ule ambao unapinga kweli hukumu yako iko pale. Hukumu yako iko wapi? Iko pale. Unajua kweli lakini unapinga, unazidi kupunguza ukweli wa Bwana. Unajua kweli lakini unapinga, unazidi kupunguza ukweli wa Bwana. Bwana amesema atakwenda kukuondolea kidogo kidogo ya neema yako aliyokuwa nayo ukiwa huko juu mbinguni. Haleluya. Usiwe mtu wa namna hiyo. Kubali neema yako izidi kupanda. Usikubali Bwana ashushe neema yako. Kubali Bwana azidi kupandisha neema yako juu, juu zaidi. Haleluya. Nishawahi kusema vibora ukubali kuwa homeless mbinguni, ukifungulia wengine mlango, wewe uko pale mlangoni tu. Ukubali kuwa huyo mtu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kubali kuwa wa mwisho kuingia mbinguni, jua umeingia tu mbinguni. Mimi hata Bwana niambie utakuwa unagotogota makopo hapa, nitakubali. Najua niko mbinguni. Kuliko kwenda jehanamu na viungo vyangu vyote nikaungua, ukasikiliza moto wa kule gisi ulivyo mtamu. Haleluya. Huko mtamu kweli kama sukari au kama vyakula unavyovitumia, ndio utakwenda kusikiliza. So ukitaka kula chakula kizuri lazima upike, kiingie moto, kipashwe vizuri ili uingie tumboni kipo fresh. Ndio gisi na utakwenda kuingia motoni wa jehanamu. Kama gisi ulivyokuwa unavipiga vyakula vya duniani, na ndio gisi utakwenda kupigwa huko jehanamu. Jina la Bwana libarikiwe. Usikubali, usikubali. Piga. Maandiko yanatuambia vaeni silaha za nani? Ili tusipige nini? Haleluya. Je, umevaa? Umevaa? Jiulize kama umevaa. Kama umevaa nayo basi usichoke kuomba katika siku ya leo. Katika siku ya leo usifanye nini? Kesho ni mwisho. Leo lazima tuombe kwa ujasiri zaidi mpaka sauti zetu zisikike wapi? Hata jirani aje kutugonga, tuzidi kufanya nini? Tusitoke katika singa ya kuomba. Leo lazima tuombe, tukeshe. Leo tusilale vijana, leo tuoneshe. Leo tuoneshe, hata lala mimi nitamshtua. Na mkiniona nimelala nishtueni, mimi nichoke, mimi niko kwenye maono tu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kama tunazo silaha hapa tayari, basi tusimame imara kwanza, tusimame kwanza, tusichoke. Simameni, nataka tuone silaha zenu. Simameni, simameni tuone silaha zenu kweli. Kwa sababu wengi huwa wanaanza kuingiliwa na usingizi pale wanapoanza kusikiliza neno la Bwana. Simameni tuone kama kweli mmevaa silaha ya Bwana. Afu ningetaka hapo uliporuka kwa shangwe, afu ruka kwa shangwe, afu sema Yesu unijaze na nguvu zako. Yesu unijaze na nguvu zako. Neema ya leo isinipite. Neema ya leo isinipite. Baraka za leo isinipite. Ulichokiandaa katika siku ya leo kisinipite. Nijaze na nguvu zako Yesu. Nijaze na nguvu zako. Kama ni kunena kwa lugha nena. Rika karaba shaka rabatete rabatete. Rika karabatete rabatete. Monde basete baka karaba shaka. Moka karabatete rabatete. Pokea, pokea, pokea. Changamuka, changamuka. Usilale, usilale, usilale. Usilale, usilale, usilale. Usilale, usilale, usilale. Pokea, upokee, upokee, upokee. Upokee. Ufungue moyo wako, upokee. Upokee pale unaposikiliza neno la Bwana, upokee. Usilale, upokee, upokee. Upokee, upokee, upokee. Pokea, pokea. Fungua moyo, fungua, fungua. Maana Yesu yupo malangoni, anataka kugonga. Anataka kugonga, anatafuta sehemu ya kutulia. Anatafuta sehemu ya kutulia. Bwana anafungua, anafungua, anakwambia fungua moyo wako mwanadamu. Nipo mahali hapa, nataka kuingia katika mwili wako ili nijaze sasa, nikuteue na uwe mtumishi wangu. Fungua mlango, fungua, ufungue. Fungua, omba moyoni mwako, mwambie Baba, tayari nimefungua. Bwana, tayari nimefungua. Tayari Bwana nimekubali kuwa mteule wako. Tayari Yesu Kristo nimekubali kuwa nabii wako. Fungua moyo ili urudi nyumbani na wewe uanze kutabiri. Watu waliokucheka kule waseme, "Hey, kumbe alipokwenda amepokea, kumbe alipokwenda amepona, kumbe alipokwenda anaanza kunena kwa lugha." Fungua moyo, fungua. Fungua, fungua. Ongea kila ambacho unasikia ndani ya moyo wako, usisikie aibu. Toa, toa, toa. Afu ruka, ruka kwa shangwe. Ruka kwa shangwe. Ruka kwa shangwe. Haleluya. Haleluya. Kweli kweli tunazo silaha za Bwana, tuikae chini. Haleluya.
Kwenye kitabu cha Efeso sura ya 6 aya 11.
Ndiyo Baba. Ndiyo.
Vaeni silaha anazowapeni Mungu.
Vaeni silaha anazowapa nani? Mungu. Silaha anazowapa Mungu zivaeni. Ukizivaa silaha lazima uko tayari kwa mapambano.
Upo tayari kupiga vita vile vya kiulimwengu wa kiroho. Haleluya! Yoyote ambaye anajikubali yeye ni Mkristo, basi asikate tamaa kwa vita ambavyo vitakuwa mbeleni huko, au kwa majaribu ambayo yatayatokea huko mbeleni. Wakristo wengi wakitokea wanajaribu kidogo tu, tayari wanaanza ku give up, wanaanza kukata tamaa. Wengine wanaanza kujikumbusha maisha ya nyuma, eti ni mimi nyuma nilikuwa nikipata hela sana, nilikuwa nikiongea na marafiki, nilikuwa nikivaa, nilikuwa nikipendeza, wanaume wananitesti sana. Lakini nilipomjua Yesu, wanaume wote wananiambia eti nimeharibika sura, sipendezi. Haupendezi. Sawa. Kama wewe unamtumikia Yesu Kristo kwa kupendeza, basi wewe jua ni wa Ibilisi. Sisi tunamtumikia Yesu Kristo. Ukiangalia mitume wote walikuwa ni watu ambao wapendezi. Tena Yesu alikuwa akiwatuma eti mwendeni, tuna nguo hii moja, nguo hii. Sasa nyinyi wa sasa hivi mkikuwa na nguo moja kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya tano, unaanza kujinusia hivi tayari nimeshaanza nini? Hivi tayari kikwapa kimeanza kunyuka. Haleluya. Haleluya. Dada zetu wengi nimekwenda kwa sketi, nishaanza kuwa kama mzee. Bado hujakamilika wewe. Bado hujataka kuwa mteule wa Bwana. Bado kabisa. Dada zetu wengi nimewasikia, yani sio heshima mwana ete ya mzee. Ete ya mzee vile. Kwa hiyo mzee tumwambie Yesu sura yake imeshaanza kugeuka kuwa ya mwanamke. Mama pale alisema eti sasa hivi sura yangu imekuwa nyepesi. Amesema eti kwamba sura yake imekuwa kama ya nani? Ya binti mdogo. Haleluya.
Kwenye kitabu cha Mathayo sura 10 aya yake ya 10,
Ndio. Ndio baba.
msichukue mkoba wa kuombea njiani,
Msichukue mkoba wa kuombea vitu njiani, wala koti la ziada, wala viatu, wala fimbo.
wala koti la ziada, wala viatu, wala fimbo, maana mfanyakazi anastahili riziki yake.
Mwana mfanyakazi anastahili nini? Anastahili riziki ya. Hivi niwaulize, mnapokwenda kazini mnakwenda na nguo mbili mbili? Mnakwenda na nguo mbili mbili? Kwa nini sasa? Kwa nini mkikuwa mnataka kufanya kazi ya Yesu Kristo mnataka kila saa mkuwe mnabadilisha manguo? Kila saa, leo lazima niende kanisani na kanguo mpya. Hauwezi enda kanisani na nguo moja kwa wiki hizi mbili, tunawajua hapa. Tunawajua. Lazima utajipambania kwenye mtandao kutafuta nguo mpya tu ili uchomoke kanisani uanze kwenda kujipiga picha zako za wapi sana tu pap. Unageuza tu pap. Tunawaona. Na wengi wakitoka hapa tu watapigwa hizo picha. Haleluya. Haleluya. Unapokwenda kazini lazima uende na kanzu hii moja. Ufanye kazi umalize urudi nyumbani. Haleluya. Hauwezi enda kazini ukavaa kanzu, ukatoka kazini tena ukavaa nyingine. Hapana, lazima uende na nguo hii moja. Haleluya. Lazima uende na kiatu hiki kimoja. Jina la Bwana libarikiwe. Na lazima uende na mkoba huu mmoja ambao utahitaji tena uombe vitu vingine. Kwenye mkoba wako kuna kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Nani aliyeona katika maandiko matakatifu wa mitume walipotumwa na Yesu walienda wanaomba omba eti nisaidie, nisaidie, nisaidie. Kuna haya aliyemuona? Kama yupo mtuambie hiyo andiko. Maybe sisi ndio tunaenda tofauti na maandiko. Baba kunaye?
Hapana baba.
Ningeshangaa, ningesema ndio, ningeshangaa. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna, walijitesa, walijitesa maana walijua kweli. Walimjua yule aliyeitwa ndio kweli njia ya nini? Ya uzima. Na Yesu alikuwa akiwaambia hakuna awezaye kwenda kwa Baba kama hajapitia kwa nani? Kama hujapitia kwa Yesu kwa ubatizo wake sahihi hauwezi kwenda huko. Lazima kwanza ubatizwe katika jina la nani?
La Yesu Kristo.
Njoo uende wapi? Na tena Yesu akawaambia aje, nitakwenda kuombea kwa Baba yangu aliye juu mbinguni ili afanye nini? Ashushe nini? Haleluya. Kwamba Yesu asingekwenda kule, kumbe eti hata hii ahadi hatungefanya nini? Hatungeipata. Tungekuwa tuko hivi hivi, kila mtu angeishi maisha yake ambayo anajua. Wewe ungekuwa mlalaoi, ungekuwa bachelor, wengine hata kuoa asingeoa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina lake lipewe sifa. Jina lake lizidi kukua kubwa zaidi.
Aya 11 Mathayo sura ya 10.
Ndio.
Mkiingia katika mji wowote au kijiji, tafuteni humo mtu anayestahili kutembelewa, na kaeni huko mpaka mtakapoondoka mahali hapo.
Tafuteni humo mtu anayestahili. Ndio.
Mnapoingia nyumbani, wasalimuni wenyeji wake. Kama wenyeji wa nyumba hiyo wanastahili salamu hiyo, basi amani yenu itakaa pamoja nao.
Ndio. Haleluya.
Lakini ikiwa hawastahili, basi amani yenu itawarudia nyinyi.
Haleluya.
Kama mtu yeyote atakataa kuwakaribisheni au kuwasikilizeni, basi mtokapo katika nyumba hiyo au mji huo, kunguteni mavumbi miguuni mwenu Kama onyo kwao.
Kumbukeni nini? Kungute. Utoe nini? Haleluya.
Kweli nawaambieni, siku ya hukumu mji huo utapata adhabu kubwa kuliko ile iliyopata mji wa Sodoma na Gomora.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Akiwa ni mtu uliye mahali hapa au unatusikiliza, watumishi wa Bwana wanakuja nyumbani kwako, unakosa kuwapokea au unakosa kupokea baraka na neema ile ambayo Bwana amekwenda kuiandaa kwako. Maana kuna wengi wakiona watumishi wa Mungu wameingia nyumbani kwao wanaanza kuchukia, hivi atakuwa na maneno mengi ya kibibilia hivi, akikuta kitu ambacho kiko sawa hapa ataacha tu anahubiri. Tayari umeanza kupingana na neema ya Bwana aliyokuandalia siku ya leo. Tayari umeanza kupingana. Hata wengine walio mahali hapa wanasema, tumeanza ibada saa 3 kumaliza saa 6. Ni kazi hiyo. Tayari umeanza kupingana na neema ya Bwana aliyoiandaa katika siku ya leo. Wewe ukiwa ni mtu wa aina hiyo, jamani, jikaribisheni, wakaribisheni wote, maana wengi wenu wanawakaribisha malaika pasipo kufanya nini?
Pasipo kujua.
Pasipo kufanya nini?
Pasipo kujua.
Unamkaribisha malaika, anakuja, anagonga, toka bwana, nenda zako huko. Tayari umemfukuza malaika wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Utapata adhabu kuliko yule ambayo imepata nani? Amsome maandiko.
Sodoma na Gomora.
Sodoma na nini?
Na Gomora.
Adhabu ambayo itawafikia itakuwa zaidi ya nini?
Sodoma na Gomora.
Usiwe mtu kama huyo, usiwe mtu kama huyo. Mkaribisheni yoyote ndani ya nyumba yako. Mkaribishe, mtengee chakula, kama ni wakukula atakula, kama atakula muache. Kama kuna neno lolote ambalo atakupa, pokea. Upokee kwa moyo safi na kwa kweli. Usipokee huko kijibujibu, ndio, ndio, kumbe unapokea tu. Akishatoka pale unaanza kumsema kwa mabaya, adhabu itakufikia. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Adhabu yake itakufanya nini? Na mimi nikijua kwa sasa ninaendeshwa na Roho, nitachukua mguu wangu na kunguta mavumbi tu. Tayari neema yangu naondoka nayo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mama zetu msiwe hivyo, dada zetu msiwe hivyo. Acheni kupenda kuwakaribisha tu masharobaro ndani. Hata sisi wengine ambao tuvaa vizuri tukaribisheni. Hivi nikienda hivi na hizi nywele zangu, nimepiga changu kisote kizuri, lakini muonekano wangu tu na suti niliyovaa ionekana, maana sionekani kama naweza nikavaa suti. Lakini wakiniangalia kwa nywele, tumebahatisha leo tu. Siwezi kumkaribisha, hajui kuvaa. Siwezi kumkaribisha hata kinywaji siwezi nikampangia. Sawa, huyo ambao unamkataa njoo nani? Njoo malaika wa Bwana aliyotumwa kuja kukuhubiria.
Amen. Amen.
Kuja kukufanya nini?
Kukuhubiria.
Kumbuka Yohana alianza kuhubiri kule nyikani, ilikuwa nakula nini? Chakula chake kilikuwa ni nini? Sasa mimi nikikula zinge sasa hivi, je, si mtaniona mimi ni kichaa? Si mtaniona mimi ni kichaa?
Ndio.
Au nikivaa yale mavazi ambayo Yohana alikuwa akiyavaa mtaniita nani? Sasa kwa sasa hivi wengi wanatuita sisi hatuchanui nywele, sisi tuko tunapangwa na nini? Na mapepo. Sisi ni waenda wazimu. Kumbe wajua wanamtukana nani? Ahadi ya Bwana haiwezi kupingwa. Bwana ametuambia tusifanye, tusisheve wala tusinyoe ndenge. Kama mnajua ndenge, kutinda, kama jo kupinda. Tusikuwe tunatinda. Kama munaelewa Kiswahili kizuri, kutinda. Tuache hivi tu. Tuziache zikue tu. Sisi ni wanaziri wa Bwana. Lazima tufuate maandiko matakatifu jinsi anavyosema. Hatuwezi kuyavunja haya hata siku moja. Kama wewe ni mama ambaye unajiona mtoto unazidi lakini unamgandamiza akasuke, akanyoe, unafanya dhambi kwa Bwana. Bwana atakuhukumu. Bwana atafanya nini?
Atakuhukumu.
Unajua ni naziri lakini unazidi kumgandamiza, wane wana soshingo, wane wana sosalo. Bwana atakuhukumu. Bwana na atakwambia eti na uonge so haya ora hadi jehanamu huyo chika. Haleluya. Bwana atakwambia uende kwenye moto wa jehanamu ukaungue. Kwa sababu wengi wenu watasema Bwana Bwana, kwa jina lako niliondoa mapepo. Bwana atakwambia sikujui. Sikufanya nini? Bwana, kwa jina lako nimekwenda kutabiri na watu wakapokea ujumbe wako.
Sikujui.
Lakini Bwana atakwambia sikujui. Kwa sababu ya nini Bwana atakwambia hakujui? Kwa matendo yako unayoyafanya. Kwa matendo yako unayoyafanya. Unaweza kuwa ni nabii wa Bwana kweli, unapewa ujumbe na Bwana, lakini mavazi unayovaa na vitu ambavyo unafanya na jinsi unavyozidi kuweka vitu moyoni mwako, Bwana ile siku atakwambia sikujui wewe, nenda, sikufahamu wewe, sio wa kwangu. Bwana anawajua walio wake. Basi ukiwa ni mtu wa namna hiyo, anza kutoa vinyongo ndani ya moyo wako, anza kubadilisha tabia zako, anza kubadilisha kila kitu chako ili umfurahishe nani? Bwana. Bwana alimwambia Mose, ongea na kusanyiko lote la wana wa nani?
Waisraeli.
Wao watakatifu, kwa kuwa mimi Bwana ni nani?
Ni mtakatifu.
Haleluya.
Tutasoma kwenye kitabu cha Walawi sura 21 aya yake ya 5.
Ndiyo. Ndiyo baba inasema. Ndiyo.
Wazao wa Aroni kamwe wasijinyoe upara.
Wazao wa nani?
Wa Aroni kamwe wasijinyoe upara, Makuhani baba.
Kwa sababu walikuwa ni wa nani? Kwa sababu alikuwa ni wani wa kuhani. Haleluya. Lazima sisi tulio mahali hapa tuweze tukajinyoa upara wala tukaenda saloni tukashevu eti tuonekane ni wazuri. Hapana. Maandiko, hata ndevu zikuwe zinashuka hadi hapa, tutaziacha. Wewe ambao utatuita sisi ni vichaa tuite hivyo hivyo, lakini tunajua kila ambacho kipo ndani yetu. Haleluya. Hatuwezi tukaenda jinsi nyinyi wanadamu mnavyotaka. Tutakwenda kadiri na jinsi Roho wa Bwana anavyotaka. Maandiko yanatuambia yoyote anayemtegemea mwanadamu unafanya nini? Utalaaniwa kama unamtegemea mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe.
Kamwe wasijinyoe upara kuomboleza, wala wasikate pembe za ndevu zao, wala wasichanje chale mwilini mwao.
Wala tusikate pembe za ndevu zetu, wala tusichanje chale mwilini mwetu.
Watakuwa watakatifu kwa Mungu.
Watakuwa watakatifu kwa nani? Watakuwa watakatifu kwa nani?
Kwa Mungu.
Sawa, sisi bado tuko katika mambo ya kidunia. Kweli tulikuwa tunajua maandiko matakatifu. Tulifanya mambo mengi sana ambayo hayamfurahishi nani? Ambayo hayamfurahishi nani? Lakini tayari tumeshakuwa watakatifu. Unafikia tunaweza tukarudi katika matupo ambayo tulikuwa tunafanya hapo awali. Kwa sababu tukirudi tunafanya, tunajua tunafanya nini? Dhambi. Lazima Bwana atatufanya nini? Hivi na mimi kabisa na uinjilisti wangu wote niliyopakwa mafuta niende kwenye saloni tu. Nitiende vizuri hapa, nionekane vizuri, ndefu hizi ziweke vizuri. Ili nikitoka hapa hata mwanamke aseme, ah, ule kaka anajua kuvaa, ule kaka anajua kupendeza, ule kaka anajua jinsi gani ya kupendezesha kichwa chake. Haleluya. Siwezi nikafanya hivyo. Wewe ambao unanichukia kwa hivi nilivyoendelea kuchukia, lakini unamchukia roho nani? Unamchukia nani? Usimchukie roho wa Bwana bure. Roho wa Bwana atakupa adhabu. Na watumishi wa Bwana hawapakiwa na ongelea, ukimwongelea huko Bwana atakuadhibu. Na Bwana atakutuma uende kutengeneza naye. Mimi hata sijui. Haleluya. Utajikuta huko unaanza kuhukumiwa tu. Nini? Hautulii, kila siku unawasema, unamsema mtume wa Bwana, unamsema mwinjilisti, unamsema mzee wa kanisa, unamsema mchungaji. Bwana atakuhukumu hata kama sisi hatusikii. Bwana anayajua yote yaliyo wapi? Anayajua yote yaliyo wapi? Wewe ukijijua eti hivi naongea moyoni, Mungu ajui. Mungu anajua kila kitu unachokifanya sasa hivi. Kila moyo wa mtu hapa Bwana anaujua, huyu anafikiria hiki, huyu anafikiria hiki. Haleluya. Na ndio maana hawezi kumficha Bwana kitu. Ndio maana hawezi kufanya nini? Na ndio maana tena Bwana akawaambia hivi, ombeni wapi siri? Kwa sababu yeye anayajua yaliyo siri. Sasa ukikuona baba babuka tu maombi yako ya siri unayaweka hadharani, Bwana nifungue utasa, Bwana nionekanie. Omba sirini, Bwana atakuonekania. Acha kubabuka babuka tu hapa. Omba sirini hapa, omba maombi ambayo yameletwa kwa mahitaji. Kama kuna mahitaji, ombea Kongo, omba. Ombea nchi fulani, omba. Mahitaji yako ya sirini, omba hata moyoni moyoni. Bwana atajua tu anataka kitu fulani kikamilike maishani mwake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina lake libarikiwe. Piga shangwe kama uko hapa. Piga shangwe kama uko hapa. Basi msomaji, twende katika kitabu cha Timotheo. Timotheo wa kwanza sura yake ile ya kwanza aya yake ya 12. Tusikie jinsi wateule wa Bwana jinsi wanavyosifu Bwana, sasa wanavyomsifu Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mnaimbaka nimo ndani mwa Yesu ni kama maji mengi. Si ndio mnaimbaka eh? Mtatusamea, sauti zetu sisi haziko vizuri kivile. Ila tunataka tuwe tunaimba, lakini wapi? Vipaji haviendani hivi. Kila mtu na karama yake, maana Yesu amesema kila mtu amepewa karama yake. Wana karama ya kupambanua roho mbaya, wana karama ya unabii. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe.
Timotheo wa kwanza sura ya kwanza
Ndiyo baba, Timotheo wa kwanza sura ya kwanza ya aya yake ya 12.
aya yake ya 12 tunasoma, namshukuru Bwana Yesu Kristo
Namshukuru Bwana Yesu Kristo
aliyenipa nguvu kwa ajili ya kazi yangu.
alionipa nguvu kwa ajili ya kazi
Namshukuru kwa kuniona mimi kuwa ni mwaminifu,
mwaminifu. Anamshukuru Yesu Kristo kwa kumwona yeye kuwa nani?
mwaminifu, mwaminifu, akaniteua nimtumikie.
Kuwa nani? Haleluya. Akaniteua nimtumikie. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Yesu apewe sifa jamani. Hamjaona makuu ya Yesu? Hamjaona? Mumeona kwa sababu amekwenda kuwafanya nini hawa?
Kuwateua Baba.
Kwa sababu ameenda kuwafanya nini? Mbona kama mko mnakuwa na hofu na mashaka kwa kuongea? Mbona muongee? Kwa sababu amekwenda kuwafanya nini? Na ndio maana mmeona makuu na maajabu ambayo yametendeka hapa kwenye hizi zote siku, si ndivyo? Sasa wasingekwenda kuteuliwa, mungeona makuu? Mungeyaona? Lakini tunamshukuru Mungu aliye juu kwa kila kitu anachotufanyia hapa duniani, kwa Kwa nani? Kwa sababu tunajua kilichoandikwa katika kitabu kitakatifu. Sio uongo bali ni nini?
Sizime tena, washa zima kwanza mixer.
Si kweli kabisa. Si kweli kabisa. Si ndio Wakenya wanasema ni kweli kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kweli kabisa, na ndio maana tunahubiri ukweli, na ndio maana tunajisifu. Ndio maana mtume hata akipanda kwenye madhabahu anajisifu. Mimi naongea ukweli, nasema ukweli. Asingekuwa mtume, wengine wetu hapa tusingejua jinsi gani ya kujadili na Bwana. Tusingejua hapa hivi kungekuwa kuna fujo na huyu huku, huyu huku. Kwa sababu haujajua kujadili na Bwana vizuri. Lakini kwa sababu yeye amepakwa mafuta na alifundishwa na Bwana, anatuongoza sisi wengine jinsi gani ya kujadili na nani? Japokuwa na sisi ni wateule, lazima ule ambaye ameteuliwa wa kwanza lazima tufuate yale ambayo, kwa sababu yeye ndio aliyokwenda kufundishwa zaidi na Roho Mtakatifu, na yeye ndio tena anakwenda kutufunza sisi. Haleluya. Lazima tukubaliane na kile ambacho kimeandikwa katika kitabu kitakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Ambaye anapingana na kitu hiki basi afanye nini? Afanye nini? Je, uko tayari kulaaniwa? Uko tayari kulaaniwa? Kama uko tayari kulaaniwa basi shauri yako, lakini kama uko tayari kupata baraka za Bwana, subiria leo upate baraka za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Vumilia kidogo. Tena huyu Paulo akatuambia mnivumilie kidogo tu kwa madhaifu yangu. Haleluya. Kwa mkiona madhaifu yoyote mtuvumilie tu, tutayaweka sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Mkiona madhaifu yoyote kwa mtumishi yoyote mtuvumilie. Jua kifungo kile kina nguvu. Kina nguvu sana kwa sisi viongozi tunapigwa kweli, hamjui tu. Lakini tunasimama ima ili tufikishe kile ambacho Bwana amekwenda kutuweka ndani mwetu ili kiwafikie nyinyi wengine. Sasa ingekuwa mimi nichoke leo, mtume achoke, pastor achoke, mzee wa kanisa achoke, nani angesimama kwenye madhabahu kulisha neno? Tungebakia bakia kuimba tu manyimbo tu. Mungefurahi kuimba manyimbo? Lazima hapa tulipo tumechoka, lakini tunamshukuru Mungu anazidi kututia nini? Nguvu za kusimama imara ili tuhubiri. Jina la Bwana libarikiwe. Anatutia nguvu ili tena tuwawekee mikono nyinyi mpone. Anatutia nguvu tuwawekee nyinyi mikono ili mpokee. Jina la Bwana libarikiwe. Asingetutia nguvu hata ile sisi nyinyi nguvu ya kujitoa eti tumwekee huu mkono aanze kutabiri, tusingekuwa nayo. Sasa hivi kila mtu angekuwa amelala hapa. Kila sikieni masauti kisa natoka. Mimi huwa sihubiri hivi. Nikihubiri na hubiri kweli mpaka spika kama itakatika kule. Lakini kwa jinsi nguvu zilivyo nyingi ndani mwangu, nikitoa tu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wananijua nikisema nianze hapa napasua maspika. Maana nina sauti kweli. Nina sauti kweli. Bwana amenibariki kwa sauti ya kuhubiri. Sauti ya nini? Ya upako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina lake lipewe sifa. Kama simba wa Yuda.